Kutokana na maendeleo ya teknolojia, wataalamu wakagundua simu. Na hizi ni simu janja hapa leo hii nazizungumzia. Na kama tunavyojua, karibu kila mtu ambaye ana smartphone basi lazima atakuwa na cover ambalo ameliweka kwenye simu yake. Na watu wengi ukiwauliza kwa nini wanaweka makava kwenye simu zao, basi watasema wanafanya hivyo ili kulinda simu zao, ili mradi ikitokea zikaanguka basi zisiweze kuharibika kwa urahisi au zisiweze kupasuka kabisa. Na pia kuna wengine wanatumia makava ya simu ili mradi simu zao ziwe za kirembo zaidi, kwani unaweza kukuta simu zingine zina mpaka makava ya midoli na inapendeza kwelikweli yani. Na kuna wengine wanatumia makava wakidai kwamba bila kufanya hivyo simu zao zinakuwa nyepesi mno, hivyo wanashindwa kufeel vizuri wanachokitumia, na hii inawalazimu wao kutumia makava ya simu. Na kuna wengine wenzangu na mie wanaamini kwamba simu wanazotumia ni mbaya mno, hivyo basi kwa kutumia makava angalau itapelekea simu zao kuwa na muonekano. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusiana na makava ni kwamba wakati mwingine si salama kutumia makava haya kwenye simu zetu. Najua hukuwahi kufahamu kabisa kuhusu hilo mwanakitaa, na pia haujui ni aina gani ya makava ambayo unatakiwa kuyatumia ili mradi simu yako iwe katika hali ya usalama zaidi. Na najua umeanza kuchanganyikiwa baada ya kusikia haya, lakini wala usichanganyikiwe. Hakikisha kwanza una subscribe, alafu vuta pumzi, shusha, na hii itakuweka katika hali ya usawa, maana wengine kabisa nilishawaacha, na hata wengine wakidiriki kuuliza, we Simukitaa umepigaje hapo? Sasa ngoja niwaambie wataalamu waliniambia nini kuhusiana na makava kwenye kikao chetu kilichopita. Madhara ya makava ya simu ni kama ifuatavyo. Kwanza, simu nyingi hupata joto sana kutokana na makava, na hii hutokea pale ambapo unakuwa unaichaji simu yako, na hii inapelekea simu yako kuchemka sana na kupelekea simu kuwa na joto kali mno. Na pia kwa upande wa makava ya sumaku, yani MagSafe covers, yanaweza kusababisha matatizo katika GPS au hata kwenye dira wakati mwingine, na hivyo inakuwa si salama sana kuyatumia. Na pia muda mwingine makava huficha muundo mzuri wa simu, kwani unaweza kukuta mtu anatumia kava ambalo ni baya kuliko hata simu yake. Na pia vile vile kitaalam sasa unashauriwa haya mwanakitaa. Kwanza kabisa hakikisha unaondoa kava wakati wa kuichaji simu yako. Kutokuwa na kava kwenye simu yako kunaifanya simu yako kuwa na uwezo wa kuchaji kwa haraka zaidi, kwani kuchaji simu yako pia ni mchakato unaopelekea simu yako kuongeza joto, na simu yako inapopata joto hatimaye husababisha kasi ya chini kabisa kwenye kuchaji. Kwa hiyo kava lako huenda ikawa sababu kuu ya simu yako kuwa inachaji taratibu, kama haujui hilo mwanakitaa. Na pia kama wewe ni mpenzi wa games, kama ikiwa unacheza magame, basi hakikisha unaondoa cover kwenye simu yako. Na kama itatokea basi utakuwa unapiga picha au una shoot videos kwa muda mrefu, basi pia hakikisha unaondoa cover kwenye simu yako. Na kama utakuwa unatumia GPS, wataalamu wanakushauri pia hivyo hivyo, ondoa cover kwenye simu yako. Na kwa wale wazee wa hotspot na wifi, pia unashauriwa hivyo hivyo. Na kama haujui ni kwamba unashauriwa kutumia makava yenye mashimo na matundu kwenye simu yako, na kama ikikupendeza zaidi, basi tumia makava yenye fremu tu, kwani kutokuwa na kava kunaifanya simu yako kuwa na nguvu bora ya mawimbi. Kumbuka mwanakitaa, simu inahitaji mawimbi ya redio ambayo yanatuunganisha kwenye vyanzo tofauti. Lakini kumbuka, kava haizuii kabisa mawimbi yote, bali husababisha simu yako kuwa na mawimbi hafifu. Na pia kutokuwa na kava kunaifanya simu yako kuwa na utendakazi wa haraka zaidi, kwani hii inasababisha simu yako kutokuwa na joto, na joto mara nyingi automatically inapunguza kasi ya utendaji wa simu yako. Sasa mwanakitaa, unatumia kava gani kwenye simu yako? Kwani kadri kava linavyozidi kuwa gumu, ndiyo hivyo hivyo kuna possibility kubwa ya kuwa na madhara kwenye simu yako. Sasa mwanakitaa, siku moja jaribu kuichaji simu yako huku ukiwa umeiondoa kabisa kava lako, alafu utakuja kuniambia umegundua nini. Na wakati mwingine sio tu unalalamika kwamba simu inapata joto, mara kava linachubua simu, mara simu yako haingizi chaji vizuri, mara chaja yako inataka kulipuka. Kumbe kosa ni la kwako wewe mwenyewe. Matokeo utayoyapata, naamini utatupenda, kwani tukijua sisi, wewe pia umejua.